Hapa ukweli watu wengi wasioujua. Ukitaka kujifunza huyu Yesu, jifunze kwenye aina mbili. Kuna Yesu kabla hajafa msalabani na kuna Yesu aliyekufa. Ni aina mbili ya mafundisho unayopaswa ujifunze. Yesu kabla hajaenda msalabani, mwili wake ulikuwa kama wetu, na unafahamu kwamba kama Yesu angetenda dhambi hata moja, binadamu wasingeokolewa. Sasa tuashumu, unafikiri kuna umri Yesu hakupitia? Wanaume tuna balehe na miaka mingapi? 13, eh? 13, 14 hapo. Unafikiri Yesu hakubalehe? Hivi wewe ulivyokaa hapo unafikiri kipindi cha Yesu hakukuwa na piskari? Wewe unafikiri Yesu hakuwa tempted kwa ngono? Unafahamu hapa Yesu hapa? Hebu imagine, wanasema babake alikuwa fundi carpenter. Imagine babake anamuita Yesu mara ya kwanza. Yesu, niletee msumeno. Yesu hajasikia. Mara ya pili, Yesu naomba msumeno. Yesu hajasikia. Mara ya tatu babake anaambia hivi, we mshenzi, kenge wewe, lete msumeno. Ndipo Yesu anasikia. Hivi unajua hata Yesu asipoongea kwa mdomo, akiongea kimoyomoyo, kenge mwenyewe. Unafahamu kwamba kwa kuongea hivyo binadamu hatuokolewi? Tayari ametenda nini? Na yeye anahitaji mwokozi. Kama kuna binadamu duniani aliishi maisha magumu zaidi ya watu wanavyofikiria, ni Yesu. Miaka 10 ya Yesu, kama ulikuwa hujui jua leo, miaka 30 ya Yesu, kuanzia miaka 0 akiwa tumboni mwa mama yake mpaka anabatizwa akiwa na miaka 30, Yesu alikuwa haishi kukuokoa wewe, alikuwa anaishi kujiokoa yeye, hafai kufa kwa ajili yako.